Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nazidi kumtukuza na kumuinua na kumpatia sifa in the name of Jesus. Mimi niko hapa Eastern Bypass na niko na imani Mungu akikuleta hata Sunday hii tutafurahia pamoja na wewe. Na wewe pia unasikia ukiwa mbali, ni vizuri ukae hapo na ili upate kubarikiwa in the name of Jesus. Na hudumu na kanisa linaitwa Safina Glory Church, nikiwa mimi ndiye mwajilisi na mimi pia ndiye baba yao na mimi pia ndiye ninayewasimamia wote. Comment, weka comment yako pale, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Tena mtazamaji, tunakuomba upate kusubscribe na ili ukapate pia kila kipindi tutaweka, kila kipindi tutaweka mtazamaji, kitaweza kuwapia kwa simu yako, nawe pia tutakuwa tukikubariki kila wakati. Nilisema mitandao ya Safina TV inerudi tena, kwa hivyo tuko katika on air katika YouTube tukingojea kuingia kwa ma TV yenyu mwezi moja, miezi mbili inakuja. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani una subscribe na tena vile vile unaweza kucomment, si usie na mtu mwingine ile topic, na ili ukapate hata wewe pia kumuhubiria. Tunahubirigi sisi, lakini nyinyi ndiye mnasaana. Kwa hivyo kama utaandikia mwenzako, mwambie hebu angalia hapa, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema watu wa support, watu wafanye kazi ya Mungu, utamsaidia. Na ukifika mbinguni na wewe pia utakuwa na zawadi katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, hapa Upumbi ambaye niko leo kwa hii studio ya Safina, tuko hapa Eastern Bypass, ambaye tunakuomba upate kusimama na sisi kwa sababu ya kupata mahali hapa ama kununua area hii mtazamaji. Na niko najua kwamba Mungu atakuguza. Januari, Februari Mungu aliniambia kuna watu Mungu atatuma wapate kusimama na kazi hii yake ya kumtafutia mahali, na niko na imani utakuwa mmoja. Kwa dakika moja tu, wacha nikuonese area ile ambaye tuko na ile kanisa tunanunua. Ebu angalia kutoka hapa kwa gate kutembea mpaka kule nyuma. Hivi ndivyo Bwana anatupatia uwanja huu ambaye unauangalia saa hii. Hapa ndio Mungu anatupatia. Ukiangalia uwanja huu mtazamaji, ni 50 by 110. That means ni kubwa kuliko plot ya kawaida ya 50 by 100. Kwa hivyo ninakukaribisha sana na ninakuambia uko karibu zaidi, ni kwa sababu ya kutusikana na sisi tukinunua mahali hapa in the name of Jesus. Kwa hivyo mtazamaji, leo niko na himizo la kukuonesha watu ambao walifanya kazi ya Mungu kwa njia ya kutoa na kwa njia ya kufanya kazi ya Mungu, Mungu akawabariki sana. Na mtu wa kwanza nataka tuangalie Ezekieli ama Hezekia. Hezekia ndiye mtu ambaye katika mwaka wake wa kwanza na katika mwezi wa kwanza alitoa mshahara wake ukajenga kanisa, ukarejesha madhabahu katika Jerusalem. Ni kwa sababu baba yake hapo awali alikuwa anaikatakata vyombo vya madhabahu na alikuwa pia anefanya watumishi wa Mungu Marawi na makuhani watoke waende. Kwa hivyo wakati Ezekieli alipokalia kiti, ile manifesto yake ya kwanza ilikuwa kurejesha kanisa Jerusalem kama ilivyokuwa kwanza. Kwa hivyo mtazamaji, ninapoingia kwa hii andiko, ningetaka usikane na mimi na pia upate kukaa pale, unipatie masikio na ili upate kunikamata katika revelation ama katika ufunuo wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu kile kinaitwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29, ndio ambayo inaitwa Chronicles wa Pili 29 verse 1. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna wasomi wa Kisungu ambao huwa wananifuata katika hii mitandao na nimeona wengi wakiniongelea. Kwa hivyo ningetaka tuangalie kutoka verse 1 na ili tupate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu angalia vile Hezekia Mungu alivyomsaidia. Bible inasema hivi, Hezekia alikuwa wa umri Wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zakaria. Kwa hivyo hata huyu binti Zakaria alikuwa ni mtoto wa kuhani. Mstari wake ni kwa hivyo ndio Hezekia anapenda Mungu, ni kwa maana mama yake anezaliwa na kuhani. Sijui kama unaelewa hiyo. Tuendelee mstari wa pili. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Sikiza, aunganishwi na baba yake ambaye alikuwa anaitwa Asa, anaunganishwa na babu wa babu ambaye ni Daudi, kwa maana Daudi ndiye aliyefanya mema mbele za Bwana. Ni vizuri baba kufanya mazuri, na ili watoto wako wakuige, na ili wakitajwa watajwe na wewe. Hebu angalia baba yake Hezekia atajwi. Wakati wafalme wakati mababu wanatajwa, hawatajwi kuwa alifanya mema, kwa maana alifanya mabaya zaidi. Mstari wake ni wa 3. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua malango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Huyo ndiye Mungu na kuomba na kuombea akawe ndani yako. Mstari wa 4, nitakuja kukutafsiria. Mstari wa 4, akawaagiza makuhani na Walawi, akawaingiza uwandani upande wa mashariki. Akawaita makuhani na Walawi waliyefanya kazi na makuhani, akawaambia wakaribie wafanye kazi katika nyumba ya Bwana. Baada ya kufanya nini? Baada ya kuirekebisha, ni kwa sababu nyumba ama kanisa la Yerusalemu wakati huo wa baba yake Hezekia alikuwa anawafukuza wahubiri, na tena baadaye akarudi akafanya kitu kimoja, akarudi pia akateketeza vitu za madhabahu na zingine akafugia nje ya malango. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 28, Bible inasema ya kwamba mwaka wa kwanza wake wa kutawala. Hebu tuanzie mstari wa pili. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, huyo ni Hezekia, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Kwa hivyo Hezekia ahesabiwi na baba yake, ila babu wa babu ndio anayeambiwa ya kwamba alifanya mazuri kama yeye. Hebu imagine baba anakosa kutajwa ni kwa sababu hakuna mazuri anefanya. Kwa hivyo nyinyi mababa mnakosa kusomesha watoto, mnakosa kupatia watoto malezi. Ukiona mtoto ajitanisi na wewe, wachana na yeye, ni kwa sababu kuna majukumu ungefanya. Huyu baba yake Hezekia hakusaidia katika kujenga nyumba ya Mungu, na yeye kwa sababu ya hiyo atajwi kuwa wa muhimu katika ukoo wa Israeli. Na ndio unaona Hezekia ahesabiwi. Si Hezekia anaandika, ni Biblia ikiandikwa, kwa maana katika hii kapati akahitajiki baba yake mzazi, kanahitajika aliyetenda mema katika mbele za Bwana. Yeye baba yake maana hakutenda mazuri kwa Mungu ahesabiwi. Na hapo ndipo nikakwambia mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani, ni vizuri kuwa mtu wa kufanya mambo mpaka yanaweza kuhesabiwa na wewe. Ndugu amen, ukiwa hapo nyumbani. Hebu angalia mstari wake ni wa 3. Bible inasema yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua malango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Manifesto ya mtu anaitwa Ezekieli wakati alipokalia kiti cha ufalme, manifesto yake, jambo la kwanza kabisa, kwa zile siku 100 wafalme wa Kenya huwa wanasema sihesabiwe.
Alifanya kitu kimoja. Alifanya kitu kimoja, mtazamaji. Oh my God. Aliamrisha nyumba ya Mungu irekebishwe na iwekwe tayari, na makuhani kule wanepotelea masabani warudi na ili wapate kutumikia Mungu kama walivyomtumikia siku za kwanza. Mtazamaji, niko na habari njema kwako. Mtu mwenye anayefanya kazi ya Mungu anakumbukwa hata wakati ako na shida na Mungu. Ugaimeni. Mtu mwenye ambaye anaweza kusukua kazi ya Mungu, kuisukulia kazi ya Mungu na kuionea kazi ya Mungu. Mimi nashangaga na watu. Unaweza kufanya shopping ya kwako kwa nyumba hata ya 100,000 ili mwezi wote usulizwe na mtu. Unaweza kwenda kwa dobi, didi dobi ni ya manguo, alafu kanunua manguo ya mwaka mzima unatumia 300,000. Lakini ikifika ni wakati wa kutumikia Mungu unakuwa na moyo usiopenda, ijapokuwa Mungu anekubariki. Mpendwa, hebu niwaambie, kuna watu kama hawa ambaye wanaitwa Waislamu. Waislamu wanakuwaga na karakta moja. Wakati kunakuwa msikiti fulani unapelekwa area fulani, wanaambianaga hivi, mmoja anasema mimi nitanunua hiyo ploti, endeni mtafute mtaniambia. Mwingine anasema foundation yote ni yake. Mwingine anasema mawe ni yake. Mwingine anasema simiti ni yake. Mwingine anasema mchanga ni wake. Mwingine anasema venistine ni yake. Hiyo nyumba inaisha. Na ndio hujawahi ona hata siku moja Waislamu wakisimama pale wakisema wanajenga ama wanafanya kazi ya Mungu. Sijui kwa nini kwetu sisi, na inasemekana ya kuwa sisi ndio tunepewa roho na Kristo ili tutumike katika ufalme wa mbinguni, tunakuwaga na shida hivyo ya kufanyia Mungu kazi. Ijapokuwa tunakuwaga na Shetani anatupinga, lakini safari hii kataa Shetani akupinge, tujengee Mungu mahali. Ndugu, amen. Watu yangu ya kamera wanasema amen, ama wa studio. Hebu sikiza. Ati katika mwaka wa kwanza wa mfalme Ezekieli, siku hiyo mwezi wa kwanza kabisa, yeye mwenyewe kuna kitu alichokifanya. Alikuja akiwa na manifesto ya kuitengeneza nyumba ya Mungu na kulegeza misingi yake. Kwa sababu ya nini? Alikuwa aneona vile baba yake anefanya akiwa mfalme, kwa maana makanisa yote ilifungwa wakati wa mfalme ambaye aliyoitwa Asa, baba yake Ezekieli. Na kwa hivyo yeye alipoingia kwa kiti alikuwa na jambo hili. Hebu sikiza. Katika mwezi wa kwanza alifungua marango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Kwa hivyo msara wake wa kwanza akiwa kama rais mfalme aliitoa ikarekebisha nyumba ya Mungu. Na huyu mfalme Hezekia huyu, mimi nashangaa tukiambia Mungu tukiwa kwa shida, oh Mungu, ninekunja mbele zako, unikumbuke, umwana unikumbuke, kama kuna lolote ninetenda mzuri unikumbuke. Ni sawa, hiyo ni kusema unasema, lakini tendo lenyewe liko wapi? Ni nani huyo ambaye anayenisikia saa hii anaenda kanisa lile maybe anasomaga akasema mimi nataka ile speaker iko pale isihesabiwe na watu wengine, mimi mwenyewe nainunua? Ni nani huyo? Kwa sababu ile mambo inafanyaga Mungu akukumbuke baada ukimuita wakati wa shida, ni lile tendo unalifanyaga kwake wakati uko katika siku ya raha na wakati wa siku ya sherehe. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya wakati uko na mashida mengi. Hiyo ni nzuri na inafaa kweli, lakini ni vizuri pia wakati Mungu anekubariki, kazini mwako kunetulia, biashara yako inaendelea vizuri, watoto wako wanasoma bila shida. Mtazamaji, ni vizuri kusimama kuenda kwa Mungu na kufanya tendo kwa wakati wa furaha, maana na wewe wakati wa huzuni utamuita, atakuitikia.
Kwa maana Hezekia alipofanya jambo hili, wakati alifanya wakati wa raha, wakati anepata ufalme, wakati aneapishwa, wakati anepewa ile panga ya utawala, wakati anepewa ofisi ya kings ya kutawala katika ufalme. Bible inasema wakati huo mawazo yake ilikuwa kutengeneza nyumba ya Mungu. Na yeye siku moja alipatwa na mabaya. Turudi hapo sasa. Na yeye siku moja huyo tu Hezekia alipatwa na mabaya. Na alipopatwa na mabaya kuna kitu kilitendeka. Nataka tuingie kwa maandiko tukiwa na wewe. Nataka tuingie kwa maandiko tukiwa na wewe. Katika kitabu kia Isaia. Tunaingia katika Isaia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuseme amina. Tuseme amina. Tunaingia katika Isaia 38. Isaia 38 verses 1. Nataka tuangalie, je, wakati Ezekieli anafanya mambo hayo katika siku zake. Kumbuka Bible inasema aliongoza Israeli miaka 29 na alichaguliwa akiwa na miaka 25, kijana kibukishi. Mimi niko na zaidi ya 50 something. Lakini kijana ile wakati anapewa utawala, nadhani hata hafai kufikiria mambo ya kanisa. Maana si vijana wengi wa miaka 24, 25 huwa anafikiria mambo ya church. Ila tu wazee waliozeeka ndio wanafikiriaga. Lakini wakati huo ndio Hezekia anafikiria. Hebu angalia siku zake wakati alipozeeka. Bible inasema alipatwa na ugonjwa. Ugonjwa ulikuwa wa kifo. Na ndio nikakwambia fanya kitu wakati huu. Na naomba, kwa maana sikia Roho wa Bwana akiniongoza, kuna watu nazungumzia saa hii. Fanya kitu wakati huu. Siku ambapo utakuwa katika shida, Mungu talia useme, oi Mungu, kama unaweza kunikumbuka kwa lolote ninalifanya, nikumbuke kwa sasa. Siku hiyo utamuita Mungu na atakuitika. Siku ile mtoto wako mchana atakuwa anefaragana. Neno mzuri eh? Ni kama shetani anemuingia, anemkosesa mwelekeo. Wakati huo utaomba ombi hilo, Mungu atakumbuka tendo ulilofanya na atakukumbuka. Hebu angalia katika Ezekieli. Hebu angalia, sorry, katika kitabu kile kia Isaia 38. Wacha nisome hii yangu ya Biblia, ya simu. Isaia 38 verses 1. Bible inasema hivi: siku hizo Hezekia akaungua, akawa, sorry, siku hizo Hezekia akaungua, akawa katika hali ya kufa, koma. Na Isaia nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, itengeneze mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Just imagine, utakufa wala hautafanya nini? Hautapona. Mstari wa pili, basi Hezekia akageuza, basi Hezekia akaigeuzia, akamgeuzia uso wake, akageuza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Basi Hezekia akageuza, akamugeukia Bwana. Ni vile alikuwa sasa anaambiwa, akageukia Bwana, akamuangalia, na ndio Bible inasema ya kwamba akamuelekea uso wake. Naye Bwana akaanza kumwangalia Ezekieli aone anataka kumwambia namna gani. Mstari wa 3 akasema, Bwana, kumbuka haya na kusii. Kwa hivyo anamuomba kwa moyo mkubwa kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Yaliyo mema Hezekia aliyefanya machoni kwa Bwana ni siku ile alirejesha nyumba ya Mungu ikiwa inefanya nini?
Imekwisha haribika. Kwa hivyo akamwambia Bwana, ikiwa Bwana ninetembea mbele zako kwa ukamilifu na kwa kweli ya moyo, e Bwana, kumbuka jambo lolote ninalifanya mbele zako, na ili e Bwana ukanitolee ama ukaniondoe na kwa hili. Bible inasema ya kwamba wakati huo Isaia alipomwambia, alimwambia na akatoka, na akamuasha Hezekia, akageukia ukuta, akaanza kumuomba Bwana akimwambia, e Bwana, kama kuna neno lolote ambalo ninalifanya mbele zako, e Bwana, na kuomba ukapate kunikumbuka safari hii. Ndipo na kuna kitu ambaye nataka uangalie. Isaia alimwambia, tengeneza nyumba yako, ni kwa maana ugonjwa wako ni wa kifo, si ugonjwa wa kupona. Hezekia akageuza uso wake kwa ukuta, akauliza Bwana, kama ninatembea mbele yako kwa adili na ukamilifu wa moyo, e Bwana, ukaone jambo lolote mema nimepata kukutendea kwa muda huu wote, hata heri Bwana, ili Bwana ukanionee huruma, kwa njia ingine at least uniongezee miaka. Bible inasema lile alilogeukia upande kumuomba Bwana, Bwana alikumbuka lile jambo huyu mzee alitenda miaka yake ya nauko kama miaka 20 iliyopita. Hebu nikwambie mpendwa, na alipokuwa Bwana anemusikia, alimwambia mtu anaitwa Isaia arudi. Hebu sikiza mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia kusema, ni mara ya pili sasa, anaweza atoka, lakini neno la Bwana likamjia tena likisema, ulisema hivi, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa baba yake, Bwana Mungu wa baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako uliyoyaona. Nimeona maombi yako uliyoyaomba na machozi yako, tazama nimeisikia. Nimeona machozi na nimesikia maombi uliyoomba. Enda ukamwambia nimemuongezea miaka 15. Hebu nikwambie Church of God, lile tendo unaweza kulitenda katika nyumba ya Mungu, siku ya mateso Mungu anakukumbukaga. Lile jambo unaweza kuwa unelitenda wakati Mungu alivyokuhitaji kama mtoto yake, wakati ambapo utakuwa ukimuhitaji kwa jambo lingine kubwa litakutokea, Mungu uonekana kwa jambo hilo. Tunaanjia ya kwamba Hezekia alimjengea nyumba. Hezekia alitengenezea Bwana nyumba. Alipomtengenezea nyumba Bwana, Bible inasema ya kwamba wakati ule ambaye alipomuita aliweza kumuitika, na alipomsikia, kitu ambaye kiliyetokea ni Mungu kukumbuka mazuri aliyoyafanya. Mtazamaji, tuko na ujenzi ama tuko na ununuzi wa madhabahu haya. Niko na imani ukiwa hapo nyumbani, kwa sababu ya siku yako baya ambaye inaweza kukukuta na kule mbele, umkumbuze Bwana, utatenda kitu. Angi kitu katika Bwana, na ile kitu iliyokiangi katika Bwana, ile dhabihu uliweka katika nyumba ya Bwana, siku moja atakukumbuka na magonjwa yako ataiponya. Maana niniona mara nyingi hata ule akinda wa Luka 7 kwa njia pale mstari wake ni wa 3, Bible inasema ya kwamba alimuendea Bwana kwa njia ya kurekebisha nyumba ya Mungu ambayo ilikuwa imebakia, Wayahudi wanashindwa kujenga. Wewe mwenyewe utajisomea Luka 7 anjia pale mstari wa kwanza kwenda mpaka mstari wa 6. Na wakati ule Bible inasema ya kwamba yule akida aliyefanya hivyo, siku moja mtoto wake aligojeka nyumbani. Alipogojeka nyumbani akatumana Yesu aitwe akuje amsaidie kwa ile shida ya mtoto wake. Bible ikasema ya kwamba wazee wa Kiyahudi walipofika mbele ya Yesu walimwambia hivi, akida anapaswa ama anafaa kuvendewa jambo hili Ni kwa sababu huyu akida aliturekebishia, alitukuta tukiwa tunashindwa kumalizia sinagogi, yeye akatusaidia tukamalizia. Kwa njia ingine tuko ndani sasa. Mtazamaji, jambo hili ndio nakuomba mara nyingi, ukawe mmoja wa kusimama na kazi ya Mungu hata mahali huko huko kanisani. Sisemi hivi kwa sababu mimi niko na mchango, hapana. Uko mahali huko kanisani, kuwa mmoja wa pateka wa baraka katika maisha yako. Mtu aseme amina. Siku moja mtu ambaye anaitwa Daudi, wakati kulikuwa na shida kubwa katika nchi ya Israeli wakati ule, alikutwa na nabii ambaye anaitwa Kadhi. Akamwambia Daudi, washakuwa na matabiko, washakuwa na mambo ya kutaabika, washakuwa na kushoka na kushikia kuisha nguvu. Fanya hivi, tengenezea Bwana madhabahu, ununulia Bwana mahali. Na ukishamnunulia Mungu mahali, hii tauni na shida inaendelea Israeli itakoma kutoka hapo. Na hiyo pia utasoma katika kitabu kile kia ni kigani? Ni katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 ajia pale 18 enda mpaka 21. Utasikia vile alivyofika kwa Arauna, alivyomwambia. Alifika kwa Arauna akamwambia Arauna, nimekuja ili nipate kununulia Mungu kiwanja, nipate kumjengea nyumba hapo. Arauna akamwambia, Bwana mkuu wangu, wacha nikupee kiwanja hiki uingie ufanye kazi ya Mungu. Daudi akamwambia, hapana Arauna, mimi siwezi nikubali unipatie mahali pa kujengea Bwana bila kugharimia, niusie na unisie kwa bei kali. Oh my God. Ni katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ni ya 24 na kuanzia pale mstari wa 18. Ndipo Bible inasema Samueli akanunua kiwanja hicho kia Arauna, na Buda alipofanya hilo, Bible inasema immediately tauni ikatulia. Kuna mambo ambayo unahitaji katika maisha yako. Simamisha, jenga madhabahu, nunulia Bwana pamoja na sisi. Na utakapofanya hivyo, I believe in the name of Jesus, utakuwa mmoja wa kupata baraka katika maisha yako in the name of Jesus. Mtazamaji, na Mungu akubariki sana kwa sababu ya kile unaenda kukifanya na ukitenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, mimi niko na imani kuna jambo saa hii Jehova Mungu wa mbinguni anakunenea hapa katika kanisa hili la Eastern Bypass. Tunanunua 2,100,000. Na tulipofanya fundraising mwaka uliopita tulipata kama 250, na tukawa sasa tumebakiza kama 200,000 na hebu sikiza mtazamaji, tunahitaji ingine kama 400 ili mahali hapa kuwe kwa Mungu. Ninakuomba siku ya leo kwa kunyenyekea kukubwa, uwe mmoja wa kusikana pamoja na mimi. Leo ni Friday, hii jambo litatendeka Sunday. Sunday ni tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Ninakuomba mtazamaji, uwe mmoja wa kushiriki pamoja na sisi kwa jambo hili, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, niko na imani ninakukaribisha Sunday, na hata ninakukaribisha Sunday na kile Mungu atakutuma nacho. Ukitumwa na shilingi 10,000, hata ukisikia Mungu anakunenea ununue hii uwanja wote, fanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Ukisikia unatoa nusu yake, ninakupatia ruhusa. Ukisikia unatoa kuota yake, kuota ni 500,000, Mungu atakubariki sana. Ukisikia utatoa 200,000 na 300,000 na 100,000 na hata 50, Mungu akubariki sana. Na kule sijui kwa nini kwa macho yangu ya kiroho nawaona watu ambao watasimamiza dhabihu za aina hiyo ya kununua mahali hapa. Na hebu nikwambie, mwaka hii maisha yako itabaki vile ilivyo. Ukinapofanya hivyo, mwaka huu lazima Mungu atakukumbuka. Unajua ni nini kinawahi fanya Mungu apate kukupatia uwezo wa kujenga nyumba yako?
Mungu akupatie uwezo wa kujenga mpaka manyumba ya kukomboleza, ya kulento. Ni jambo kama hili linafanywa leo. Mungu anaangalia vile unajitoa. Mungu anaangalia vile unesikia mzigo wa kumaliza kazi yake, na yeye pia anakufungulia mlango mpaka unasangaa. Kama uko na aina yote ya makezi, unekuta ya kwamba Mungu anakunja akivuta hizo ripoti katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu akubariki na akutendee mema. Niko na watu upande wa nje wa Kenya hii, na niko na watu pia marafiki wangu hapa pia Kenya. Na waombea neema na baraka na uzidi, tukizikania na nyinyi siku ya Sunday in the name of Jesus. Na niko na imani kwa hii namba iko hapo chini ya 07 21 77 51 na 49. Hiyo namba utakapokuwa Mungu anakusaidia kuweka kitu hapo, Mungu atakubariki sana. Itatoa jina Bernard Ireri. Naomba mwelekezi wetu aandike Bernard Ireri hapo mbele. Na ili kama unatuma kitu yako itakuwa ya kwamba haina shida yote, itatufikia hapa, tutafanya kazi pamoja na wewe. Na kuna watu nimeona pia wakianza kufanya, Mungu awabariki sana na apate kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wangu wako kule nje, wacha niwaombee kwa hii video, ni kwa sababu ninajua kusema ukweli wataiona. Nataka kuwaombea baraka hivi. Wewe uko na shida ya kupata visa permanent ile iji huko, kwa njia saa hii Mungu akakupatia ule uweza in the name of Jesus. Na wewe pia katika kule, maybe uko America, uko UK, uko German, uko Canada, uko US, chochote unachokitaka, kama ni kazi unataka kubwa kuliko ile kazi unafanya, na kuombea mkono wa Mungu ukawe juu yako in the name of Jesus. Nirudi kwa Wakenya. Wakenya wote ambaye wananisikiza saa hii, na waombea Roho wa Mungu akapate kuwasaidia, kuwapigania maisha yao, kufungua anga ya mbingu yao in the name of Jesus. Asante my Father, maana unetenda na unepata kuonekana in the name of Jesus. Mtazamaji, nikimalizia sikosi kukuambia comment, subscribe, gusa hiyo kakengele kako hapo, na ili kila kipindi tunaweka hapa Safina ukapate kuwa mmoja wa kuiona. Namba 2, share na mtu mwingine. Ambia mwenzako, rafiki yako, kuna mhubiri tunasaidia kule Kenya, hata yeye aweke kitu yake hapo, na uwe na ushuhuda wangu ya kwamba ni mhubiri kamilifu, yeye si mwizi kama wengine wanavyodanganyana. Mungu akubariki na akutendee mema. Na kuacha na hii pesa ya haya madhabahu ni kwa sababu hivi ndivyo tunanunua hapa, in Jesus name. Amen.